Yangu wa kweli kweli, akafika salama jana. Haleluya! Basi atusalimie.
Amen. Haleluya kubwa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Geukie jirani yako, mwambie wewe ni askari pamoja nami. Mwambie tena wewe ni askari pamoja nami. Nyewe waimbaji hamjaambizana hapa. Mwambie jirani yako wewe ni askari pamoja nami. Mwambie zingatia kuyapokea maelekezo yanayotoka katika madhabahu hii, ili uwe askari mwenye nyota na mwenye kiwango cha juu. Haleluya! Basi mimi wasalimia namna hii. Wanawake tupo, wanawake, ehe, jeshi kubwa, ehe, sio habari za usengenyaji, sio habari za utukanaji, ni habari njema kwa wote. Jamani, mimi ninawapenda. Najulikana sana ni wa Mchungaji Baraka, tunatoka Kahama, kanisa letu pendwa, kanisa zuri. Haleluya! Sema kanisa zuri. Na hii EAGT yetu tunayoipenda, tuko kanisa la EAGT pale Kilima cha Baraka, na kanisa liko mlimani kweli kweli. Kwa hiyo mimi ninawapenda, nimefurahi kuwepo mahali hapa. Mungu amenipa kibali na nafasi kuwepo mahali hapa ili tuonane pamoja, tuweze kukumbushana pamoja na tuweze kusikia pamoja na maaskari pamoja nami shambani mwa Bwana. Haleluya! Maaskari pamoja nami nyumbani mwa Bwana, sema amen. Amen. Nimshukuru sana mama yangu askofu wa kanda pamoja na mama yetu. Tunampenda sana huyu mama. Nani kama mama? Haleluya. Kwa hiyo tunampenda sana. Mwaka juzi nafikiri tulikuwa nao kwenye kongamano letu la WWI jimbo la Kahama. Tulifurahi sana uwepo wao. Kwa hiyo tunaendelea vizuri kwa sababu ya maombi ya baba yetu pamoja na mama yetu. Tunawapenda hao wazee kwa sababu wametufikisha hapa tulipo. Sema amen. Haleluya. Lakini pia wazee wetu wa kanisa binafsi ninawapenda. Mungu awabariki sana. Tukaze mwendo, tuendelee kumtumikia huyu Yesu, tukawe maaskari wenye kiwango, wenye manyota na vyeo vikubwa katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Basi nisiwe nayo mengi ya kuwachosha. Cha mwisho niseme, mgeukie jirani yako, mwambie wewe ni mtu muhimu. Mwambie wewe ni mtu wa maana. Nimefurahi kukuona. Mwambie uwepo hapa. Usisafiri bila nauli. Kulia. Amen. Mungu awabariki.
Haleluya! Mungu awabariki sana. Na mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu ya kunipatia heshima hii ya kipekee sana kuwepo mahali hapa, najisikia vizuri. Haleluya! Niseme kweli katika nafsi yangu, askofu wa kanda nampenda sana. Haleluya! Na huyu mama nampenda sana, na wao wanajua. Sema amina. Nashukuru sana kwa malezi yao wanaendelea kunilea. Mimi nikiwa na swali linanishinda humu, huwa nauliza hapa, siulizi kwingine. Hekima inayotoka hapa inanitosha. Haleluya! Sasa kama sisi wa ambayo tunafurahia hekima ya baba yenu, nyie mlio wa hapa, je, huwa mnaitumia kweli? Jamani, Bwana asifiwe. Hebu mshangilieni Bwana kwa sababu ya baba yetu na mama yetu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana.
Wokovu wetu au namna ya kuheshimu wokovu wetu, tulizungumza kwamba tunatakiwa kuishi kwa utakatifu, tunatakiwa kuzingatia mahala pa kumwabudu Mungu, lakini pia tunatakiwa kuzingatia ibada au kuwa na juhudi katika ibada. Leo tutazungumza tunatakiwa kuishi kwa kujawa na Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amen. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Maisha ya kuokoka ni maisha ambayo yanaanzishwa na Mungu kwa kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo aliifanya pale msalabani, akamwaga damu, akafa, akafufuka, akatuletea wokovu. Baada ya kupokea huu wokovu uliotoka kwa Mungu, mpango wa mbinguni uliopangwa kwa ajili ya wanadamu, tunatakiwa kukaa katika wokovu huu tukiutunza kwa nguvu inayotoka juu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka niwaambie, mtu yeyote anapokuwa duniani awe ameamini, bila nguvu ya Roho Mtakatifu bado. Kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu inahitajika sana kwa mtu aliyeokoka. Na mtu aliyeokoka akiipokea ile nguvu itamfanya kuwa mtu wa tofauti. Yesu anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Mtakuwa mashahidi wa mambo ya Yesu. Mtakuwa mashahidi wa matendo ambayo Yesu Kristo aliyafanya. Mtakuwa mashahidi wa zile ahadi ambazo Yesu Kristo alizitamka. Mtakuwa mashahidi wa nguvu ambazo Yesu Kristo alikuwa anatumika nazo sehemu zote, kuanzia hapa wapi panaitwa ushirika wapi Shinyanga, mpaka na Kahama, mpaka na wapi tena hata mwisho wa nchi. Ile nguvu itakayokufanya kuwa shahidi wa Yesu Kristo, Yesu alisema tunaipokea baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunapozungumza Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Katika waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 8. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari ule wa 8.
Biblia inasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Amen. Anasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Na hawa watatu ni mmoja. Jamani, lazima uelewe, naomba uelewe kwamba usimfananishe Mungu sawasawa na watu au sawasawa na vitu vingine. Siku moja mtu mmoja akaniambia, lakini nyie wachungaji mna mambo. Unajua nyie mtahukumiwa kwa sababu mnaabudu miungu wengi. Mnamwabudu Mungu Baba, halafu mnamwabudu na Mungu Mwana, halafu mnamwabudu na Mungu Roho Mtakatifu. Nikamwambia unachokisema hukijui. Sisi tunamwabudu Mungu huyu mmoja mwenye nafsi ngapi? Tatu. Ndio maana yake. Binadamu mwenyewe ana nafsi tatu. Ana mwili, ana nafsi na ana roho.
Ila shida iliyopo kwa mwanadamu, hizi haziwezi kugawanyika, wala haiwezi kingine kikafanye kazi fulani, kingine kifanye kazi fulani, haiwezekani, kwa sababu wewe ni mwanadamu uliyeumbwa na Mungu, tofauti na Mungu. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Anaposema Baba, haleluya, anamaanisha ni katika utawala, nafsi ya kwanza ya Mungu inayoitwa Baba ilihusika na kudhihirika katika uumbaji wa vyote. Ukisoma Mwanzo 1 mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Msimamizi wa uumbaji ni Baba. Lakini utambue kuwa nafsi zote za Mungu zilishiriki katika uumbaji. Ndio maana unasoma katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili anasema Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Maana yake alikuwepo, anahusika kwenye uumbaji. Lakini ukisoma pia ile Mithali 8 kuanzia 22 hadi 31 anazungumza Yesu alikuwepo kama stadi wa kazi ambaye ni neno. Sema amina. Sema amen. Lakini tukizungumza habari ya neno, kwa jina lingine Yesu, kwa jina lingine Mwana, alihusika katika kuokoa wanadamu. Ndio maana tuliposoma ile Mathayo 1:21, malaika anamwambia Yusufu, usihofu kumchukua Mariamu mkeo. Akamwambia naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kazi ya Yesu ni kuleta ukombozi, kuleta wokovu kwa wanadamu. Sema amina. Lakini tukizungumza habari ya Roho Mtakatifu, anahusika na kudhihirika katika kuwakamilisha watu waliookoka. Ni kweli tumeokoka, ni kweli tumesamehewa dhambi, ni kweli tumeacha uovu, ni kweli Yesu ametupokea, lakini tunahitaji kukamilishwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Ukisoma Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 13.
Biblia inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza hawatie kwenye kweli yote. Haleluya. Ukisoma Yohana 16:7 unaonyesha kwamba katika ujio wa Roho Mtakatifu Yesu anahusika. Maana Yesu anasema nitawapa msaidizi mwingine. Lakini katika ile mistari ya sura ya 14 mstari 26 anasema nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Kwa hiyo unakuta kwamba Baba na Yesu wanahusika katika kutuletea au katika kazi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapozungumza habari ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu juu ya wote wenye mwili. Maana yake hahusiki na watu wawili watatu tu au baadhi ya watu au baadhi ya au kundi fulani tu la watu. Roho Mtakatifu alitabiriwa tangu zamani kwamba aliahidiwa tangu zamani kwamba atamiminwa juu ya wote wenye mwili. Yoeli sura ya 2 mstari 28 hadi 29. Yoeli sura ya 2 28 hadi 29.
Biblia inasema, Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 na 29, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu.
Amen. Katika siku zile nitamimina roho yangu. Huyo ni Mungu anasema. Lakini tukiunganisha katika Matendo ya Mitume sura ya 2, maneno yale yale yanarudiwa yakithibitishwa kwamba baada ya Roho Mtakatifu sasa kuja, Kilichotokea ni kitu gani? Watu hawaelewi elewi. Ilibidi mtumishi wa Mungu Petro aseme kwa kuthibitisha kwamba haya mambo mnayoyaona ni mambo yaliyokwisha kutabiriwa. Mstari wa 16 hadi wa 18.
Biblia inasema, lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Amen. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu kwa wote wenye mwili. B, Roho Mtakatifu ni msaidizi wa kutusaidia katika maisha ya wokovu. Tunaposema Roho Mtakatifu ni msaidizi, anatusaidia. Anatusaidiaje? Kwanza anatufundisha na kutukumbusha yote. Yohana 14:26. Yohana 14:26 anatufundisha na kutukumbusha.
Biblia inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Amen. Atawafundisha na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Huyo Roho Mtakatifu. Lakini pia anatusaidiaje? Anatusaidia katika kutuongoza maisha yetu na kututia kwenye kweli yote. Yohana 16:13.
Biblia inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Amen. Atawaongoza na kuwatia kwenye kweli yote. Ndio maana tunasema hata kama mtu anasoma Biblia, hata kama mtu anakuwepo kanisani, bila Roho Mtakatifu anaweza asiyafahamu vizuri. Lakini Roho Mtakatifu anapokuwepo anatuongoza na kututia kwenye kweli yote. Lakini pia Roho Mtakatifu anatusaidia katika hatua ya maombi, kwa maana ya kutuombea. Tunahitaji kusaidiwa katika maombi. Roho Mtakatifu anatuombea. Warumi 8:26.
Biblia inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Amen. Roho mwenyewe anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Hebu nizungumze kidogo mifano miwili au mambo au maneno mawili yaliyotumika kwa kumwelezea Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza lililotumika kumwelezea Roho Mtakatifu, alielezewa Roho Mtakatifu ni arabuni. Wakorinto wa pili 5 mstari wa 5. Korinto wa pili ndio.
5. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari Basi yeye alitufanya kwa ajili ya neno lilo hilo ni Mungu aliyetupa arabuni ya Roho.
wa 5. Amen. Sura ya kwanza mstari wa 22, Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 22.
Biblia inasema, naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu.
Amen. Akatupa arabuni ya Roho. Arabuni maana yake ni malipo yanayotolewa kwa ajili ya kununua kitu, lakini unakuwa hujakichukua. Yaani unataka kununua kitu ila bado hujakichukua, unalipa kabisa kabisa, alafu utakuja kuchukua baadaye. Hiyo inaitwa arabuni. Kwa maana hiyo sasa, mtu anayejazwa Roho Mtakatifu au mtu anayepokea Roho Mtakatifu Maana yake inathibitisha ya kwamba amepokea malipo ambayo baadaye Yesu Kristo atakuja kumchukua. Maana yake amenunuliwa tayari kuwa mali ya Yesu, ila baadaye atachukuliwa kwenda kuishi na Yesu. Sema amina. Lakini pia neno lingine litumika ni muhuri. Tumesoma ile Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili 1:22, lakini tuongezee pia Waefeso 1:13 hadi 14.
Efeso 1:13 hadi 14, Biblia inasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu.
Ndiyo.
Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Amen. Baada ya kumwamini na kupokea wokovu, baada ya kusikia habari zake, baada ya kumwamini yeye, sasa mkatiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Sema amina. Muhuri ni utambulisho au alama ya kumiliki mali. Ni utambulisho wa mali, kwamba hii ni utambulisho, hiki kitu ni kitu changu, au mali hii ni ya kwangu. Ni alama ya kumiliki mali. Kwa Wasukuma mtanielewa vizuri. Sijui kama na sasa bado mnaendelea. Wafugaji wa ng'ombe, utakuta kila familia ina alama ya ng'ombe zake. Hizi ng'ombe zina muhuri wa kwa fulani, hizi ng'ombe ni za kwa fulani. Ile ni alama. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini pia muhuri aina ya pili ni uthibitisho wa uhalali wa barua kwa yeye anayeandika na yule anayeandikiwa, kujua kabisa kwamba kumbe hii barua ni halali, ina muhuri kabisa kutoka ofisi fulani. Bwana tusaidie sana. Maanake sio kitu tu cha kusema sema kwamba jamani hivi, sisi tumewekewa alama, kwamba sisi tunawekewa alama kwamba sisi ni mali ya Yesu au ni mali ya Mungu kwa sababu kwa kupokea Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Unajua, siku moja Paulo akazungumza neno, akasema, tangu sasa mtu asinitabishe, kwa maana mwilini mwangu mimi nimezichukua chapa za Kristo. Miongoni mwa chapa za Kristo zilizokuwa ndani ya Paulo ni pamoja na kupokea Roho Mtakatifu atokaye mbinguni, atendaye kazi zile zile ambazo Yesu alizifanya. Unajua, wakati Yesu yupo kwa njia ya mwili, alifanya kazi zote peke yake. Lakini baada ya kuondoka alisema, ninaleta Roho Mtakatifu ambaye akisha kuja huyo, kazi nizifanyazo mimi na nyinyi mtazifanya. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni muhimu sana kwa mtu aliyeokoka ili kumfanya kuwa shahidi wa Yesu Kristo katika maisha yake, na ili kufanyika kuwa mali ya Yesu Kristo siku zote za maisha yake. Roho Mtakatifu akija kuja katika maisha ya mtu atamsaidia sana katika utakatifu, maana ni mtakatifu. Jina lake kwa anaitwa Roho Mtakatifu. Anaitwa Roho Mtakatifu. Anaitwa Roho Mtakatifu kwa sababu anatusaidia sana kuishi maisha matakatifu. Siku moja nakumbuka katika Biblia Yesu alikuwa anafundisha watu wengi. Akafundisha somo la msamaha. Akasema, jilindeni, kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe. Leo msamehe hata 7 mara 70. Biblia inaeleza siku moja wanafunzi wa Yesu wako faraga, wako peke yao, hakuna mkutano mkubwa wa watu. Petro anaona ile kusamehe mtu mara 7 katika siku moja, anakuja amesema nimekosa, anaona ni ngumu sana. Anamuuliza Yesu, hivi Yesu, kweli ulipokuwa unasema hivi ulikuwa unamaanisha kweli kabisa kwamba mtu anikose nami nimsamehe hata mara 7? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Jamani, mimi nawaambia haya mambo ni rahisi tu kuyasema, Lakini bila nguvu ya Roho Mtakatifu ni ngumu. Yaani mtu ananikosea. Kiswahili cha kwetu watu wa Shinyanga, lwa kwanza na lwa pili na lwa tatu na lwa nne, siku hiyo hiyo moja. Kweli kabisa inawezekana tu mimi namsamehe. Halafu Yesu anakuja anaongezea tena, sio tu mara saba bali hata 7 mara 70. Ndugu zangu nawaambia, bila nguvu ya Roho Mtakatifu hatuwezi. Roho Mtakatifu anasaidia sana kuwafanya watu waishi maisha matakatifu. Namkumbuka rafiki yangu mmoja alipoajiriwa tu akapata neema. Alipoajiriwa kwenye walimu akapata neema ya kuwa mwalimu mkuu wa shule. Amefika pale siku moja wakamwijia wazee. Wakamwambia, ndugu wewe umekuja hapa lakini mkuu wa shule tuliyekuwa naye hapa bwana alikuwa ametusaidia sana. Naomba na wewe utusaidie kama alivyokuwa anatusaidia. Amebeba na hela. Naomba tusaidie umwandike fulani bini fulani kama amekufa, alafu sisi tunachukua mahali anaolewa. Utusaidie. Alafu anasema utusaidie uandike amekufa, alafu sisi tunachukua mahali. Alafu anaambia utusaidie, alafu anawaleta na burungutu la hela. Akamwambia mimi sifanyagi hivyo. Wakaenda wakashauriana, labda tulipeleka ndogo sana tuongezee. Wakazileta nyingi zaidi. Wakaenda akamwambia kama tulivyokuambia siku ile tumerudi tena. Akamwambia mimi sifanyagi hivyo. Wakaja mara ya tatu, wakaongeza zaidi, nusu ya mahari wampe yeye. Akawaambia, nimewaambia hivi, mimi sifanyagi hivyo, lakini nataka niwatangazie mapema, mimi nimeokoka. Wakamwambia umeokoka mpaka kwenye hela? Akasema ndiyo maana ya kuokoka. Ndugu zangu, usikiage tu watu wanakula rushwa na usikiage watu wanakataga rushwa. Sio rahisi. Roho Mtakatifu akiwemo ndani yako unaweza. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo akasema hivi, nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nini jamani? Nguvu. Kwa sababu anasema mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu ya Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu ndiye anakutia nguvu ya kukataa dhambi, hata kama unaona kiasi fulani ina manufaa, kiasi fulani kuna faida ndani yake, kiasi fulani na mimi nitapata ka neema fulani fulani. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Lakini nataka nikwambie, huyo rafiki yangu Mungu alimsaidia. Maana walipoenda kujadili, anakataa hela na nusu ya mahali ameikataa. Anachotaka ni nini? Tumpe anachokitaka. Kumbe baba wa familia amechukia sana. Akaamua kuandaa watu wakamuue usiku. Ukiwa na Yesu, Yesu anakutunza. Sema amina. Ndio maana nimeambia usiogope. Akajiandaa usiku. Sasa Mungu alichokifanya usiku ule wa manane, akaleta usingizi mzito sana kwa mke wake. Akasinzia sawa sawa na mke. Halafu alichokifanya akamwamsha huyu mwanaume. Alipomwamsha huyu mwanaume akashikwa tumbo la kuharisha. Na mnafahamu jamani, nyumba za shule choo kinakuwa kule mbali, zingine lakini sio zote. Kwa hiyo baba watu akatoka mle na tumbo lake la kuharisha mpaka kule chooni mbali. Halafu anafika hakuna cha kuharisha. Akitaka kutoka tena sikia tumbo bado inaendelea. Anafanyaje sasa? Akawa mtu anaishi chooni tu anasubiri kuna nini hapa. Baadaye anasikia kishindo. Sasa mlango ulikuwa wazi umepigwa tu mara moja ukafunguka. Watu wakaingia. Mwanamke akamkuta yuko peke yake. Wewe, mume wako yuko wapi? Na ndio anaamka, hajui. Jamani sijui. Tuambie vizuri, yuko wapi mume wako? Hata sijui kwa kweli. Hujui tena? Piga makofi mawili matatu. Tuambie vizuri, yuko wapi mume wako? Mmoja akamwambia, jamani, wanaume tunajulikana. Wanaume bwana yanatokaga hata bila kuwaaga jamani, tutamsumbua bure.
Limeenda kwa wanawake wengine. Sema unajua wanaume hawalizikagi. Tutamsumbua mama wa watu bure. Ana bahati yake tutamkuta siku nyingine. Nasikia watu tu wanaongea kule ndani, sio wanaongea nini? Sasa sio watu gani wameingia, sio na shida gani? Sasa kitaka kutoka tena ndio nasikia tumbo linachemka sawa sawa. Basi wale watu wakatoka wakaenda, tumbo likatulia. Akarudi ndani. Akasimuliwa na mke wake. Ala, akajua lakini kumbe hili tumbo lilikuwa limesetiwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Limesetiwa na Roho Mtakatifu ili nitoke hapa ndani watu wasinipate. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Ninachotaka kuzungumza ya kwamba yako mambo, yako mambo. Ni kweli kabisa yako mambo. Bila nguvu ya Roho Mtakatifu huwezi. Lakini ukijazwa Roho Mtakatifu unaweza kuishi maisha matakatifu katika mazingira yoyote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja kanisa? Biblia inasema kusamehe. Hivi unaweza kusamehe kirahisi bila nguvu ya Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu akiwepo unaweza. Yaani wote tuliojazwa Roho Mtakatifu, hebu tuendelee kumtumia. Ana faida kubwa katika maisha ya wokovu. Yaani tukiongozwa na Roho Mtakatifu mpaka tunafika mbinguni kwa Baba yetu. Sema amina. Yaani ni moja kwa moja, hatuwezi kuishia njiani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kabla kuokoka nikiwa kijana mdogo nilikuwa sipendi kuonewa. Sasa ili nisionewe nafanyaje? Nilianza mazoezi ya ngumi. Alafu ile Arunzewe ndiye alikuwa mwalimu wangu. Simuone hivyo, alikuwaga mwalimu wa ndondi. Alikuwaga mwalimu wa ngumi, akawa ananifundisha kumpiga mtu tunampigaje, mbinu mbalimbali. Nimesema kakaangu Arunzewe, wengine mnafahamu, lakini hata hapa pia anafahamika, Mchungaji Danieli Masembo. Ndiye alikuwa mwalimu wangu wa kunifundisha ngumi. Anifundisha ngumi, anifundisha ngumi. Sitaki kuonewa. Lengo najifunza ngumi kwa sababu gani? Sitaki kuonewa. Kwa sababu nikikumbuka maisha yangu ya kigugumizi, kipindi kile bado sijaokoka, nimeonewa mno. Sasa nimefika mahali nikasema sasa hapana. Hii nisionewe tena, nijifunze ngumi. Lakini sikiliza, nikiwa kwenye kujifunza ngumi, Yesu akaniokoa. Haleluya. Sasa akaniokoa, nikajazwa Roho Mtakatifu. Mpaka watu wakawa wananiambia umekuwa mpole wa kuzidi, umepitiliza, umekuwa mpole wa upole ule wa kijinga, umezidi. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Nyie sio rahisi kujua sana, lakini ukitaka kujua mimi ni mpole kweli kweli kama ninavyosema, muulize mke wangu yuko hapa, atakusimulia. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu alishaondoa mahasira yote, mauchungu, makulipa visasi yote hayapo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mke wangu yuko mahali hapa, atakusimulia akipenda siku nyingine. Wakati nahama kutoka sehemu niliyokuwa naishi zamani, tulitoka tukasemaje, tuna jirani mkorofi, afadhali tunahamia pazuri, tunamwacha jirani mkorofi. Tulipohama, tulipokwenda kufika tulipohamia, tulichokikuta ni jirani mkorofi kuliko mkorofi tuliomwacha kule. Yaani wala sio mara mbili, ni zaidi. Kule tulihama tukasema asante Yesu, tumeacha mkorofi. Tukafika sasa tukakuta mkorofi zaidi. Nakwambia ilikuwa ni kazi. Kwa kifupi sema amina. Kwa kifupi sema amina. Alifanya vituko vingi vingi sana, vingi mno, lakini navyovikumbuka, kimojawapo aliua kuku zangu hadharani, huku Anasema makuku ya mchungaji nayaua, ni mwanamke, nayaua, piga mpaka anafungua utumbo. Huko nako tumefika na Yesu ametuokoa. Nasema huyu mwanamke ingekuwa kipindi kile cha ndondi ni kumsukumia moja tu mpaka anaanguka kule, lakini Yesu ameshatuokoa, hakuna cha ndondi tena duniani wapendwa. Wewe fikiria, fikiria hata maneno ya Yesu. Yesu anapigwa, anajua kabisa kwamba hawa watu kunipiga kote huku lengo lao ni kuniua. Alafu anasema Baba wasamehe kwa sababu hawajui waitendalo. Hawajui kama wanataka kumuua Yesu. Ule moyo wa kusamehe unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Nakumbuka siku moja tulienda kanisani, huyu mama akawapa sumu kuku. Tulizika kama sio kuku 17 siku ile. Tunazika na tunajua tunazika nani kazipa sumu. Nikamuita mtaalamu wa mifugo, nikamuuliza waliokuwa mabakia bakia vipi? Akasema, akaniuliza swali moja tu, niambie una adui hapa? Nikamwambia sina adui mimi. Niambie ukweli, mimi ni mtu mzima najua. Sema nimekwambia, nimekuita kukuuliza kwamba hao ambao bado.